Hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa Songea tulitengewa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 178,230,548 na senti 20. Fedha hizi nimesema ndo tulizotengewa kwa maana kwamba ni fedha ambazo tulizipokea kwa ajili ya manunuzi na ujenzi wa miundombinu ndani ya hospitali yetu hii ya Rufaa ya Mkoa wa Ruvuma. Lakini kati ya hizi fedha tumefanikiwa kutumia mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 2022, tulifanikiwa kutumia bilioni 3 milioni 153,198,167 na senti 60, tukiwa na bakaa ya bilioni 3 milioni 25,032,720 na senti 60 ambazo tumeziombea kupitia Wizara ya Afya kibali ili ziweze kutumika ndani ya mwaka wa fedha 22/23. Na bakaa hii imebaki kwa maana kwamba malipo yake hayakufanyika kutokana na kwamba kulikuwa na changamoto ya ulipaji kwa asilimia 100, na hili tokana na kwamba katika mikataba tulipaswa kulipa asilimia 65 kama advance payment, na baada ya vifaa tiba hivi kufika kwa asilimia 100 then tumalizie ile asilimia 35. Kwa hiyo nafikiri kutokana na changamoto ambazo zilipelekea vifaa hivi visifike vyote kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6, ndio sababu tumebakiwa na baka hii ambayo tumeiombea ili vitakapokuwa vinafika then fedha hizi ziweze kutumika katika malipo hayo ndani ya mwaka wa fedha wa 22/23. Katika fedha hizo ambazo nimezisema, takriban bilioni 6, hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Ruvuma inatekeleza mambo yafuatayo. La kwanza ni ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Lakini cha pili ni ujenzi wa jengo la radiolojia ambamo ndani yake patafungwa CT scan pamoja na digital x-ray. Tuna ujenzi wa jengo la wagonjwa nje OPD, lakini pia tuna ukarabati wa wodi ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu au walio mahututi ICU. Lakini pia tuna ukarabati wa chumba cha tiba masafa telemedicine. Sambamba na hizo ambazo zipo kwenye upande wa ujenzi na ukarabati, kwa maana kwamba miundombinu hiyo mitano, tunao ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya ICU, vifaa tiba kwa ajili ya EMD, vifaa tiba kwa ajili ya radiology, vifaa tiba kwa ajili ya maabara. Lakini pia kulikuwa na fedha kiasi ambazo zilitumika kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwa ajili ya baadhi ya watumishi kutoka kitengo cha magonjwa ya dharura pamoja na ICU. Hiyo ndio miradi ambayo inatekelezwa ndani ya hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa wa Ruvuma. Miundombinu hii bado iko kwenye kuendelea kujengwa. Haijakamilika kwa asilimia 100, lakini angalau zote zimeshavuka asilimia 50. Ukarabati wa ICU takriban kwa asilimia 100. Ukarabati wa chumba cha tiba masafa telemedicine kiko asilimia 100, lakini ujenzi wa nyumba ya mtumishi iko asilimia takriban 90, 95. Jengo la radiolojia liko asilimia 63 na ujenzi wa jengo la OPD kwa sasa hivi kwa asilimia 47. Lakini pia tumeweza kupokea vifaa kwa ajili ya haya maeneo ambayo nimeyaainisha, ambavyo leo hii tutaenda kuona jinsi tunavyokabidhiana baada ya kufanyiwa ukaguzi na kuonekana kwamba vinakidhi zile specification ambazo sisi kama watumiaji tulikuwa tunazihitaji. Na vifaa tiba hivi vinaletwa na kampuni ambazo zilishinda zabuni zikiwemo Computech, Mocas, Casimedics, Babito na Anudha. Kwa hiyo hayo ni makampuni ambayo yalishinda zabuni kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwa ajili ya haya maeneo ambayo nimeyataja. Kwa ujumla wake tunashukuru na tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazionyesha, lakini lengo likiwa ni kuboresha huduma katika hospitali zetu hizi na hasa ambazo ziko pembezoni, na ubora wa huduma unapokuwa unaboreshwa unampunguzia gharama Mtanzania ambaye aliyeko huku pembezoni ambaye ilibidi apate hizi huduma aidha katika hospitali zetu za kanda au hospitali ya taifa, ambazo ukiangalia umbali wa kutoka hapa mpaka huko ni umbali wa kutosha na ni gharama kubwa kwa huyu muhitaji wa hizo huduma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaishukuru Wizara yetu ya Afya kwa maelekezo ambayo imekuwa ikiyatoa katika kutekeleza jukumu la kusimamia miundombinu hii ya ujenzi na ukarabati, lakini pia vifaa tiba ili angalau viweze kuwa na tija. Tunaishukuru sana hospitali yetu ya kanda Mbeya kupitia kwa mkurugenzi mtendaji Daktari Godlove Mbwanji kwa jinsi ambavyo ameweza kusimamia zoezi zima la upatikanaji wa hawa wazabuni mpaka tulipofikia hatua ya kuingia mikataba kusainishana, na leo hii tunaona kwamba vifaa tiba hivi vinaanza kuja, lakini pia majenzi yanaendelea. Kipekee ni shukuru ofisi ya mkuu wa mkoa akiwepo pia katibu tawala mtendaji mkuu na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Kama tunavyoona kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, eneo letu ambapo ipo hospitali yetu ya rufaa ya mkoa kwa sasa ni finyu na halitoshelezi kuongeza miundombinu mingine. Ukitaka kuongeza miundombinu katika eneo hili ni lazima ubomoe majengo ili uweze kupata nafasi ya kujenga hayo mengine. Lakini kwa utashi wao waliona si busara kubomoa majengo ambayo yanaweza yakatumika kwa njia nyingine, lakini kutoa huduma za afya. Wakaamua kutenga eneo ndani ya manispaa lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 270 ambalo linaweza likakidhi mahitaji ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Na ni katika eneo hilo ambako tumeanza kujenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, lakini pia jengo la radiolojia ambapo tutakuwa na CT scan pamoja na digital x-ray na pia nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo kwa kuanzia na hizo tunajua kwamba tutakuwa tumetanua wigo wa utoaji wa huduma ndani ya manispaa yetu, lakini kwa ukubwa wake ndani ya mkoa wa Ruvuma, na miundo mbinu nyingine itaendelea kujengwa katika eneo hilo ambalo ni kubwa na linatosheleza. Kwa hiyo kwa uchache niseme hicho ndo ambacho kimefanyika ndani ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.